Takribani saa 2 zimetumika katika kuwasilisha bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024-2025, ambapo Watanzania wamekuwa wakifuatilia kwa karibu na wabunge kwa leo wamekuwa ni wengi wamehudhuria kutokana na kwamba bajeti hiyo ilikuwa inawasilishwa ni inakwenda kwa ajili ya kwenda kutumika kwa wananchi. Uwasilishwaji umekuwa na mambo mengi sana ambayo yamegusa kila sekta, na mawaziri pamoja na wabunge walikuwa na matarajio yao. Lakini hapa nje ya bunge tumeweza kumpata mwasilishaji wa bajeti hiyo ambaye ni waziri mwenye dhamana Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa fedha. Yeye amezungumza na amefafanua kuhusiana na wepesi ambao ameutumia kuwasilisha bajeti hiyo, lakini amegusia pia kuhusiana na swala la ukusanyaji wa mapato.
Hii ni hotuba inayoelezea vitu tunavyovifanya kila siku. Kama ni ujenzi wa reli tunafanya kila siku. Tumemaliza bwawa, ni shughuli ambayo tumefanya wenyewe. Daraja la Busisi liko linaelekea mwisho. Tumekwamua miradi ambayo ilishakwama kwa muda mrefu. Ni vitu ambavyo kila siku ndo tuko navyo. Na kila wakati Mheshimiwa Rais anatuambia fedha ziende kwenye sekta za uzalishaji ili Watanzania waweze kupiga hatua. Na utaona sekta za afya zimepewa kipaumbele, sekta ya elimu unaona mabadiliko makubwa ambayo yanafanywa. Na kwa kuwa kila dakika Mheshimiwa Rais huwa anatuambia jambo mojawapo kati ya hizi. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kudetail yale ambayo amekuwa akiyapatia kipaumbele kila wakati, yakiwemo ya wastaafu.
Okay. Sawa. Mheshimiwa Waziri, hatujasikia swala la tozo, lakini vipi kuhusiana na kujikita kwenye makusanyo ya ndani?
Tumeweka kila mtu alipe kodi stahiki. Kwa hiyo tumeongeza wigo na kuna maeneo tumepunguza ili kuchachua uzalishaji uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini ni moja ya bajeti ambayo itaenda kuifanya Tanzania ipige hatua zaidi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Ripoti hii kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Jina langu naitwa Malongo Mbeho. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Millard Ayo kwenye Instagram, Twitter ambayo kwa sasa ni X, pamoja na TikTok. Jina ni hilo tu, Millard Ayo.